Muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini umeitaka idara ya mahakama kutumia siku 100 peke yake kutatua kesi zitakazowasilishwa mbele yake na wale watakaohisi kwamba hawakutendewa haki katika uchaguzi mkuu ujao, ili kuhakikisha kwamba kuna uwiano nchini Kenya baada ya uchaguzi mkuu. Hii ni taarifa yake Millicent Kubai.
Akizungumza alipoisoma hotuba hii kwa niaba ya mwenyekiti Martin Kivuva, askofu wa jimbo la Kakamega Joseph Obanyi amesema ni jukumu la mahakama kuhakikisha haki na usawa vinadumishwa wakati kesi zinazohusiana na uchaguzi zitawasilishwa mbele ya.
Kuna wale ambao wataona kama kwamba haki yao haijazingatiwa, na wakienda katika mahakama, mahakama inatakiwa kuangazia kwa usawa, kuweka haki na ukweli, kwa sababu tunasema katika wimbo wa taifa, haki iwe ngao na mlinzi. Na hivyo basi tungependa ya kwamba hiki kitengo muhimu katika nchi yetu kiweze kusimama imara na kisiwe kinatingizika kwa njia yoyote ile, kuangazia masuala yote ambayo yanaletwa mbele yake, kiweze kuangazia kwa usawa, kwa ukweli.
Askofu Obanyi amesema kama maaskofu wa kanisa Katoliki wamependekeza muda wa siku 100 kutumiwa kutoa uamuzi wa kesi hizi.
Wale ambao hawajaridhika waweze kutatua hizo cases haraka iwezekanavyo, na kama tunavyosema hata chini ya siku 100, ili wale watu wapate haki yao, wale ambao wanaenda kufanya kazi wafanye kazi badala ya kukaa katika mahakama kwa muda mrefu, na wananchi wale ambao walipiga kura wanangoja na hawapati haki yao.
Kadhalika ametaka makanisa na vyombo vya habari kuchukua jukumu la kuonyesha haki pasipo kuegemea chama chochote.
Makanisa na madhehebu mbalimbali yana umuhimu. Vyombo vya habari vitaangazia zaidi na kuona kwamba kila mtu anafanya kazi yake na kuweza kuangazia pale ambapo kuna ufisadi. Na tunasema kwamba sisi zote na hasa makanisa tujiepushe na kuonyesha ya kwamba ni mrengo gani tuko, kwa sababu wafuasi wetu wote wako katika mirengo mbalimbali. Na kwa hivyo ni vyema tuweze kusimama kuonyesha sio upande mwingine, lakini kuonyesha njia ya haki, njia ya Mungu ambayo ndiyo njia haki ya ukweli. Na tunawaombea wote na tunaomba kwa ajili ya amani. Mungu awabariki Wakristo wote, Mungu awabariki Kenya na Mungu awabariki nyinyi nyote. Asanteni.
Millicent Kubai, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.